Promover TV, a home of testimonies.
Mimi nikawaambia hivi, naozesha haya mabanzi yakatike, huyu binti adumbukie kwenye kisima. Akishadumbukia kwenye kisima, tutakuwa tumefanikisha na kuweza kumchukua huyo binti na kwenda kumtumia kama vile kitoweo. Ngoja nikwambie kilichokuja kutokea. Wakati sisi tunajadili hivyo, yule binti yuko kwenye harakati ya kuchota maji, ala kitabu chake hakuweka chini wala nini, kitabu cha tenzi alikuwa nacho amekibana kwenye kwapa. Akaingiza ndoo, akaanza kuchota. Anavuta ile ndoo, anavuta. Alipomaliza kuvuta, anaweka maji kwenye ndoo ile ambayo alionayo, anarudia tena mara ya pili. Banzi likakatika alilokuwa amekanyaga. Aliita jina moja tu, akasema Yesu Mungu wa Israeli. Akaporomoka, yani kichwa chini miguu juu, anadumbukia kwenda chini ya kisima. Lakini kilichomsaidia, ndugu mtazamaji, siwezi nikasema ni nini, labda ni Yesu yeye mwenyewe alisema tu kwamba hamtamweza mtoto wangu. Haleluya. Na baada ya hapo kilichokuja kufata, nikawaambia tayari tumefanikisha. Huyu binti sidhani kama atakuwa mzima. Hatujaenda kuchungulia kwa sababu humo humo kwenye kisima, yani moto unatoka humo humo kwenye kisima unaenda juu unaruka. Ukifika kule unasambaa, zinakuwa chache, tunasambaa. Sijui unanielewa ndugu mtazamaji. Yesu akiwa ndani yako, Yesu akiwa anakuongoza, Yesu akiwa ni ulinzi wako, nataka nikwambie hakuna mshirikina. Au anatoka Nigeria, au anatoka Sumbawanga, au anatoka Afrika, au anatoka Nigeria, au anatoka hata Marekani. Hakuna wa kuweza. Ninaongea na watu zaidi ya bilioni. Naomba mlisikilize hili. Ikiwa Marekani, Montana, wapi, nani Kongo, Zaire, Mombasa, Kenya, wapi, Uganda, Burundi, ninaongea na nyinyi. Nataka niwaambie Mungu anakusudi na nyinyi kusikiliza huu shuhuda. Kilichotokea baada ya chache zile cheche, lile bonge lilipokuja kutoka likamwaga zile cheche chini, zikawa yani kama vile njugu. Yani njugu zimesambaa pale, moto unafanyaje? Unawaka. Yani ukiugusa ule moto, moto ule unatoboa paka mfupa. Ule moto ulipopoa, tukaondoka sasa. Twende tukashuhudia yule binti, inawezekana amefanyaje? Amekufa. Ghafla jamaa kaja. Alipokuja anakuja kuloanisha udongo, alikuwa anafyatua tofali. Akasema, nimeweka nani mabanzi hapa ili tu tunakanyaga tunachota, ila watu bana tayari na nimetoka hapa mabanzi hapo tena ameenda wapi? Akasikia sauti nasema nimo humu mimi, yani sauti ya mtu. Akasema toba. Akazunguka akaingia na akachungulia kwenye kile kisima. Kile kisima akamuona yule binti hayumo kwenye maji, yani maana yake maji hakuyagusa, yuko juu ananing'inia. Ni nini kilichomshika? Maana yake kile kisima kilikuwa kimewekwa makaravati, yani karavati ndio ilikuwa wamejengelea mle ndani, wamepanga makaravati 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 paka juu. Sasa yale makaravati sijui wewe anatengenezewa nondo, mimi siwezi nikaelewa. Kuna kanondo kamechungulia kidogo, hako ndio kakaenda kakashika ile nguo, ile gauni alikuwa amevaa. Kwa hiyo akawa amening'inia kuni kale kanondo. Akamwambia, ninaomba unishike vizuri unitoe, na ninajua haya maji sintayagusa kwa jina la Yesu, na ninatoka nikiwa mzima. Yule binti kweli, yule jamaa akaingia taratibu taratibu, akakanyaga karavati la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, akamshika yule binti mdogo mdogo, akaanza kupanda naye taratibu, akapanda akapanda paka nje na yeye. Wakati huo kitabu cha tenzi anacho kunikwapa hakijadondoka. Hebu tazama upendo wa Mungu jinsi ulivyo mpendwa. Mungu anatupenda.
Mungu anatujali. Mungu hupitia hata kwenye sifa. Mungu hupitia kwenye tenzi za rohoni. Tuachane na masuala ya kisasa. Watu tumeshakaa tu kuangalia mitandaoni mambo ya ajabu, lakini tunaacha kuyafuatilia maneno ambayo yanaweza katupa usalama. Yule binti ingekuwa hawajasimama katika familia yao, hiyo ilikuwa ni siku yake ya mwisho. Na hapo mimi ndio ninapojaaga, yaani huwa ninafurahi sana, na huwa mimi huwa nisililiagi machozi ya kusema kwa kwamba labda nina huzuni. Huwa machozi ya furaha yananijaa, kwa sababu yule binti isingekuwa hana Yesu, maana yake yule binti alingekuwa ameshakufa. Maana yake yale maji angemuua, ama kile kisima alichokuwa amedumbukia angekufa. Lakini kwa sababu yeye alikuwa yumo ndani ya Yesu na Yesu yumo ndani yake, hatukufanikisha kitu chochote. Hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya yule binti. Basi baada ya kutoka yule binti akiwa ni mzima, wachawi 32, tunashangaa binti ni mzima na ametoka, hajajikwaa sehemu yoyote na wala hajaumia. Anatoka anasema ninaenda kumwambia mama. Yaani kama tutakuwa tunaomba, tuwe tunakesha tunaomba, Mungu anatutetea. Mimi hii ajali ningekufa. Na kweli yule binti alipoondoka kwenda nyumbani, alipofika nyumbani akasimulia. Na yule jamaa aliyemtoa naye alienda akamwambia, huyu binti kwa kweli isingekuwa Mungu msingemuona. Yule mama Elia alishtuka akasema, kwa vipi? Yule binti alikuwa ameangukia kwenye kisima. Akaanza kumwangalia mama yake, hujaumia? Akamwambia hakuna. Sisi washirikina 31, 32 tukarudi nyumbani tukiwa kama vile majinga, hatuna akili. Na mimi ninaongea na wewe mshirikina, endelea kufuatilia wacha Mungu, endelea kuwafuatilia waliookoka, utapata cha moto. Kwa sababu mimi mwenzako ninayeongea, niliyetoka huko kwenye zama za ujinga, nilipata mateso. Miguu yangu nina alama ambaye isiyofutika. Nilimwambia Mungu, naomba nifute hizi alama. Nimeomba sana makovu haya. Alifuta chale tu, lakini makovu akasema hayo siwezi nikakufuta. Ndio ushuhuda wako wa baadaye. Kila mmoja aelewe matendo yangu jinsi yalivyo. Maana yake ni Mungu yeye mwenyewe. Nataka niseme kwa wewe mtazamaji ama msikilizaji ambao unaendelea kuangalia, unaposikiliza, sikiliza na huo ushuhuda kuingia ndani ya moyo wako na uchukue hatua. Basi tulipofika nyumbani tukasambaa washirikina 32, ule mji tukaushindwa. Babu akasema tufanye testi kwenye mji mwingine. Tukaenda, sintataja dhehebu na sintataja ule mji, lakini tulienda kwa wale ambao wanaomwabudu Kristo. Imani yao siwezi nikaelewa. Tulipofika kwenye ile nyumba, hebu sikiliza, mchana ingiaje ndani mwako? Na huu nataka nikwambie, ili kumdhibiti mshirikina, hakuna nani kumdhibiti kwa kutumia dawa za waganga. Unajua mimi nawapaga mfano tu hai. Nilipookoka nikawa nachukua tu najifunza. Hebu nenda kwenye M-Pesa. Yule anaitwa wakala, lakini yupo mkuu wa mtandao. Kwa hiyo mganga wa kienyeji ni wakala wa shetani. Mganga wa kienyeji ni mshirikina. Anapokuchanja zile chale, kuna chale za kusimama, kuna chale za kulala, zote zina maana. Wewe unasema mimi nimekomesha, mchawi hawezi akanisikiliza. Nikwambie, huo ni ujinga. Endelea kumlilia Kristo, nimkimbilie, kimbilia msalaba mpendwa. Nenda kamshike Kristo, awe ndani ya moyo wako, awe mwokozi wa maisha yako. Hakuna salama zaidi ya Yesu. Mganga hana kitu chochote, anakuchanja chale ya kukuunganisha wewe, kukuunganisha na mapepo. Wewe unasema nimeaguliwa ama nimewekewa chale, hii ni kinga, kumbe hujawekewa kinga, umewekewa mvuto. Kila mshirikina anapofika na kufikia wewe. Kwa hiyo hata hiyo hirizi uliyopewa ambayo unategemea, hiyo hirizi haifanyi kitu chochote mbele za Yesu. Yesu ndio suluhisho.
Mimi baada ya kurudi pale tumekaa, babu anasema tuende kwenye mji mwingine. Tulienda kweli, tukaongezeka wachawi 15 tena. Maana yake tukawa 37 na ni 47. Tulipofika nani tulipoongezeka 47, tukaenda tena kuna mji ambao sasa wanasema kwamba wameokoka. Inawezekana imani yao ilikuwa sio nzuri. Mchawi anapofika kwako anachokifanya ni hivi. Kwanza anachukua kile kioo, anapima imani ya mji wako. Akiona hamna imani ambayo inayoshindana na kile kioo. Angalia kwa yule binti tulipoenda, tulipopiga kile kinani kioo, ukatokea tena mwanga mwingine, maana yake ni Yesu yeye mwenyewe. Mwanga wetu ulishindwa kufanya kazi, ule mwanga wa uliotoka kwenye ule mji ulifanya nini? Ulifanya kazi. Sasa tulipofika kwenye ule mji siku ile tulipoenda tena siku nyingine kwenye mji mwingine, tulipofika kupiga kioo, mwanga ukaingia paka ndani. Tukachukua ile nani imani yao. Tulipochukua imani yao tukaisogeza, tukaanza kuisoma. Nikaanza kuisoma, tutaingiliaje? Tutaingia kwenye ukuta ama tutaingilia mlangoni? Tutafanyaje funguo? Sikiliza, wewe unaweza kuwa umelala usingizi ukajisikia haja nani, ukajisikia nani haja imekubana, labda haja ndogo, unataka kwenda kukojoa. Kama una Yesu, unapoamka kwenda kukojoa, unapofungua mlango ndio umempa nafasi ya mshirikina kuingia ndani. Ulikuwa hujui? Lazima usaidiwe. Yaani unapoamka usingizini, narudia, unapoamka usingizini kwenda kukojoa haja ndogo, unapofungua mlango umempa nafasi ya mshirikina kuingia ndani. Ataingieje? Unapoenda kufungua mlango, wewe unaona wazo umefungua mlango, unaenda kukojoa. Unapotoka kukojoa, unaingia ndani, hufungi tena mlango. Ila wewe una wazo wako unaona umefanyaje? Umefunga. Hana haja mchawi kuhangaika. Wewe unaingia tu ndani ni kwenda kulala, unafika kitandani, unaanza kukoroma, mshirikina tayari anafika pale, yeye anapita tu mlango kwa sababu umeacha wazi. Unaona? Anakuchukua baba na kuweka chini, mama anabaki kitandani. Unaona? Anafanyiwa vitu ambavyo yani vya kijinga. Lakini ukiwa umeokoka, hilo swala haliwezi likafanyika. Oh, haleluya. Yesu akiwa ndani ya moyo wako na Yesu akatawala familia yako na akatawala mji wako. Nataka nikwambie kuna nguvu ipo ndani ya mji wako. Hakuna mshirikina wa kuweza kufika. Tuliingia ndani ya mji ule, tukamtoa mzee, tukamtoa nje, tukamtoa mama, tukamtoa nje, tukatoa familia yote, tukatoa nje pale. Akasema, babu, mbona hawa tumefanikisha? Nikamwambia babu, mimi nimekuwa mshirikina kwa sababu umeshanitawaza mimi ni mkubwa. Hawa nguvu zao sio kubwa kama wale, na haina haja hata kuwafuatilia, tuachane nao. Babu akasema hao ni lazima tutawafanyaje? Tutawafuatilia na kuachia kazi, pambana na huo mji paka tone la mwisho liwe la damu paka ushinde. Nikasema haina shida. Basi ndugu mtazamaji, tulirudi tukawachezea wale, tukawakalia, vyakula walikuwa wamebakiza, tukala, tukamaliza, tukawaingiza ndani. Tulipowaingiza ndani, mzee tukamwacha sebuleni, mama tukamweka kitandani, tukarudisha mlango. Wakaamka asubuhi, wakasema tumechezewa, kilichotokea. Wakakimbia kwa mganga wa kienyeji, na hawakwenda kwa mganga wa kienyeji mwingine, wakaja kwangu. Yaani nikajibokolea vizuri, yaani kiruaini kabisa. Nikasema pale walikuja wachawi, walikuja wakaingia ndani, wakawachezea, wakawatoa nje, wakawakalia, wakamaliza, wakala chakula. Yaani ninasema yale matukio niliyoyafanya mimi mwenyewe. Lakini mbona walikuwa wananiita mimi ni mganga? Shituka. Mganga ni Yesu Kristo. Mganga ni Yesu, narudia, mganga ni Kristo peke yake. Hakuna mganga zaidi ya Yesu. Basi tulirudi nyumbani. Babu hali yake sasa imeshafika kuwa mbaya. Aliugua kichwa cha ghafla. Tulipofika nyumbani akasema kichwa, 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 kichwa. Kaenda kitandani. Tumelala. Ilipofika kama kwenye saa 3 hivi ya usiku, mimi nikaamka, nikaenda nikawa nimebana kiu ya maji, nikaenda nikanywa maji.
Sasa natoka kunywa maji, nikamcheki babu. Kasema mbona hajawahi kulala hivyo? Kwenda kumkuta tayari babu ameshakufa. Lakini kwa sababu nilikuwa sina shaka, kwa sababu yeye babu alisema anabadilisha mazingira, nikaona najua babu ameshatoka, ameenda sehemu aliyosema ameenda kubadilisha mazingira. Nikaendelea kukulia pale. Siku moja kuna rafiki yangu anaitwa Kalubu ambaye anakaa Sipungu. Huyo Kalubu nikamchukua nikamwambia twende tukawinde ndege na manati. Watu wa Urambo wanaijua hiyo mbuga inaitwa Nguruwe. Mbuga ni mbuga kubwa sana, ilikuwa ni kiangazi, majani yameungua. Basi tukaenda na mbwa. Nilikuwa na mbwa mmoja anaitwa Machomane, alikuwa anaitwa Machomane na mbwa mmoja anaitwa Kenenge. Yaani wale mbwa walikuwa ni wakali sana. Tukaondoka tukaenda porini kwenda kuwinda. Ndipo siku nilipoenda kukutana tena na babu mara ya pili. Maana yake babu ameshafariki, tumeshamaliza kama miezi hata mitatu imeshaisha. Sasa babu anataka kutoka tena kuni ule ulimwengu alioenda, anataka tena kwenda ulimwengu mwingine. Akasema sintaweza kwenda mbali kabla bado mjukuu wangu sijamalizia mambo yake. Ndugu mtazamaji, nimepita kwenye mateso makali. Baadaye tulienda pale polini kwenda kuwinda na yule kijana. Tulipofika, mimi nikawa nimeua kwale mmoja, yeye amepiga, kuna ndege mmoja kule Tabora, wa Tabora wanamjua, anaitwa Kake. Ana mdomo mrefu. Nikamwambia mimi nimeua kwale, wewe umeua kake. Haya tuone nani anaenda kufaidi nyumbani. Ghafla kilitokea kimbunga kikali. Kile kimbunga kikatuzonga pale, kikatuzonga yani miti, halafu mruzi, yani unalia mruzi mkubwa, halafu kamejinyoosha, yani mstari kameenda juu. Baadaye nikasikia sauti naita Juma, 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 Juma wa jina. Kuniua huo upepo nikawa nachungulia. Sasa ile vumbi, yale majani yaliyoungua yanatoka natimuka, naangalia. Nilipokuja kuchunguza vizuri nikamwona babu amekaa kwenye kiti kile kile cha miguu mitatu. Yuko katikati ya upepo. Nikasema oho, babu huyo hapo. Nikamwambia Karubu, unasemaje rafiki yangu upepo? Tukimbie. Nikasema mimi siwezi nikakimbia. Ngoja kwanza niende kuniua upepo nikavune kitu. Unaenda kuvuna nini wewe njoo? Anataka kunishika mimi, nikafyatuka mbio nikaingia kwenye ule upepo. Ule upepo ukazonga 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 ukazonga, baadaye ukaanza kutembea ule upepo. Karubu hakuniona tena. Karubu alirudi nyumbani kwenda kuwasimulia. Kasema Juma amebebwa na kimbunga. Nilimwambia siende, akaenda kwenye kimbunga. Asili ya kule Tabora kuna mzimu mmoja unaitwa Song nani, unaitwa Mdimi. Wakasema amechukuliwa na Mdimi, amechukuliwa na Mdimi. Kwa hiyo kilichofuata, wazazi wangu walienda kwa mganga wa kienyeji kwenda kupiga ramli. Na ndani ya kwenda kupiga ramli kwa yule mganga wa kienyeji, akamwambia yule kijana ni mzima, ni mzima, ni mzima, ila hayupo hapa. Kama mnamtaka nendeni bwawa la Katabi, mtamkuta kule. Yuko na babu yake, ni mzima kabisa. Kinachohitajika mbebe mbuzi, mbebe kuku na nguo nyekundu na ngoma, mwende mkapigie kwenye lile bwawa. Ataibuka kwenye maji akiwa amevaa kila kitu, ameenda kukamilishiwa. Angalia shetani anavyokuwa na nguvu, lakini hizo nguvu tunazishinda katika jina la nani? La Yesu. Wewe unanitazama na wewe unanisikiliza, nataka nikwambie usalama ni kwa Yesu. Bila Yesu, yani nataka nikwambie wewe ni kupitia pitia tu. Basi mimi nilijiona tuko kwenye upepo na babu huyo ananiambia tunaenda tu safari, na mimi sasa tunaendaje? Wewe akaniambia wewe tulia tu. Baadaye tukaenda tukatwama kwenye lile bwawa, tukadumbukia katikati jubugui, tukaingia ndani. Tukaenda kukuta ulimwengu mwingine kama huku. Akaniambia kaa hapo, nikakaa. Sasa watu wa kule nikawa nawashangaa. Sema na hawa watu, akasema hivi, unamuona huyo mwenye jicho moja huyo? Huyo mwenye jicho moja ni mkubwa. Baada ya mimi kuenda sasa kwenye mateso, nikasema unaenda kwenye mateso? Akasema unaenda kwenye mateso. Na wewe tayari umeshaingia kwenye nani, kwenye chama. Ni lazima haya mateso utayafanyaje? Utayapitia.
Huyo mwenye jicho moja ndio mkubwa wa kule kuzimu. Maana yake utapitaje? Nimekuja kukuita ili nikuelekeze. Siku unaposhuka kwenda jabarini utawakuta hawa watu, usishangae. Mimi nikasema haina shida. Nikamwona huyo mwenye jicho moja katikati ya kichwa. Nikamuona mtu mmoja ambaye ana ziwa moja, ana mkono moja, ana mguu mmoja na sikio, ana sikio moja. Yaani huku maana yake ni mtu ambaye kama alikuwa hajatengenezewa viungo vyovyote. Mwingine ana matundu, yaani ana matundu mwili mzima, mle kuna matundu, anatoka nge, wanatoka nyoka, mijusi. Akaniambia huyo unamuona anatoka mijusi ni nani huyo? Ni mtu ambaye ni muhimu sana katika shughuli yako. Huyo ndio atakuwa anakufanyia mambo ya mabadiliko mabadiliko. Na huyo mwenye jicho moja katikati, huyo ndio atakaye kupokea siku utakapokwenda kule chini kwenda kuapishwa. Nikasema haina shida. Akasema mimi nimekuja kukubisha singa kwa, nani kule Tabora. Nikisema singa watu wanaijua ni mgala, yani mgala ambao umezungushwa unavaa kichwani. Nikavishwa, na baada ya kuvishwa tayari akanipa mkuki wa ndudo. Mkuki wa ndudo ni ule mkuki mpana mkubwa ambao una mti, alafu huku umechongwa kama urungu, huku umechomekwa mkuki. Akanikabidhi, nikashikilia. Akaniambia nenda kafanye kazi, hakuna wa kukushinda hata mmoja. Basi nilitoka mimi, nikatoka. Kumbe wakati natoka na mimi ndugu zangu wameleta waganga wa kienyeji wanapiga ngoma pale, wananitoa. Na mimi nikaibuka nikawakuta wako pale wanapiga ngoma, wameshachinja mbuzi, wameshakula, wanapiga zile ngoma. Mimi nikafika nikawasalimia. Baada ya kuwasalimia tukaongoza kuelekea nyumbani. Tulipofika nyumbani kukuta watu wamenisubiria wengi, nikiwa ni mzima. Ni mle majini nilikaa siku 7. Ila nilichokifanya, vyakula sikutumia, nilipewa nyama sikula, nilipewa asali sikula. Kwa hiyo vile vitu sikuvitumia kabisa. Nikatoka nikaenda paka pale nyumbani kukuta watu wamejaa pale. Nikafika nikaingia kwenye nyumba ambayo imeandaliwa, nikaingia kwanza kutabiri. Watu wanaingia na wapigia ramli na watabiria na waambia matatizo yao nini na nini, na wapa dawa nini na nini, mambo yakaishia hapo. Nikaanza safari sasa mimi mwenyewe. Babu akatoka kwenye ulimwengu tena ule, akaenda tena ulimwengu mwingine. Basi baada ya kukaa pale na baada ya kwenda babu ule ulimwengu mwingine, maana yake mimi nilikaa duniani hapa kufanya kazi zangu kama kawaida. Natesa watu, tunafanya ajali. Nakumbuka wakati nimetoka kule sijamaliza hata mwezi mmoja, nikawa nimepata bahati kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Gamboshi kanda ya Ziwa. Nikawa nimepata nafasi ya kuitwa mwenyekiti mkuu wa washirikina kanda ya Ziwa. Maana yake nikawa ninamiliki karibia Gamboshi 17. Ya kwanza kabisa ni Ngasamo. Ya pili Nasa pale. Ya tatu ni Nyakaboja. Ya nne unaenda kwenye daraja hilo la nani la kwenda kama unaenda Magu. Uma Masanza Kona ni Gamboshi. Nenda Nyamikoma pale ni Gamboshi. Nenda kama unaenda Ntuzu kule Majaida ni Gamboshi. Yaani ni Gamboshi nyingi nikawa nimekabidhiwa na nilikuwa nazitawala. Wewe mtazamaji ambaye unanitazama na wewe msikilizaji ambaye unanisikiliza, huu ni ushuhuda ambao ninautoa mimi, ni wa kwangu wala sikukwepi. Na baada ya hapo kupata hiyo taarifa nilishukuru, nikawa nimeitwa Gongo la Mboto kule Dar es Salaam, tukaenda kukaa kikao cha washirikina. Tulipokaa kwenye kikao cha washirikina, lengo ni kuweza kufifisha imani ya Kikristo. Lengo ni kuweza kuangamiza. Ni kwa nini wewe msikilizaji unayenisikiliza na wewe mtazamaji unayeniangalia, Ni kwa nini kwenye mikutano mabinti wanaanguka sana? Ni nini kinachoathiri? Nataka nikupe siri hiyo. Nataka nikupe faida hiyo. Uikamata hiyo faida. Inawezekana ndani ya familia yako wapo wa jinsia kama hizo, ama wapo wenye tabia kama hizo. Kile kikao cha Gongo la Mboto tulichokaa, walisema tunahitaji kutengeleza kitu cha kuweza kufifisha imani yake Kristo, kwa sababu imani inataka kutusumbua sana. Tutafifishaje imani yake Kristo? Kilichofuata mimi nikawaambia hivi, kufifisha hii Ukristo hatuwezi, kwa sababu hiyo ni kampuni kubwa. Wakasema inawezekana, tuanze kutafiti. Mimi nilikuwa ni mtafiti, sio siri. Nikamwambia sasa mimi nitakaa kwenye mambo kama yafuatavyo. Nikamwambia mimi nitakaa kwenye mafuta ya nywele, nitakaa kwenye cheni, nitakaa kwenye pete, nitakaa kwenye lotion, nitakaa kwenye perfume, nitakaa kwenye rangi ya kucha, nitakaa kwenye kope wanazobandika, nitakaa kwenye kucha wanazobandika. Yaani mimi nikakaa kwa asilimia nyingi sana kwenye urembo. Je, hivyo vitu tutavitawanya vipi? Nikamwambia hivi kwa sababu mimi ni mtu ambaye niliyosoma sana elimu dunia. Kwa hiyo maana yake nitabuni ni nini ambacho kinachotakiwa kufanyika. Nikamwambia naomba mnitafutie elimu. Wakanitafutia elimu za karatasi nyeupe. Nikachukua 10,000 moja nikaipamanisha kuni ile elimu, nikaikata kama jinsi ilivyo 10,000. Nikamwambia naombeni 5,000, akaniletea, nikaikata kama ilivyo. Nikamwambia leta 1,000, akaleta, nikakata kama jinsi ilivyo. Nikamwambia hivi, hizi karatasi nimeshatengeleza majini. Tutafanyaje? Maana yake mpendwa, wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama, nataka nikwambie hivi, unapoona kitu kinadondoka usiwe mwepesi wa kuogota. Nikasema tutaenda kwa watu, hizo karatasi tunazo ndani ya mifuko. Tukishafika kwenye mkusanyiko wa watu wanapotoka makanisani, tunachukua ile karatasi tunadondosha. Tukishadondosha ile karatasi, mtu akiiogota ameogota mapepo. Anapoenda kununua vitu dukani ameacha pepo. Atakaye kuja kuichukua ile hela akaipeleka hata nani kwenye duka lingine, ameacha pepo. Maana yake hayo mapepo yataendelea kufanyaje? Kuzana. Mabinti ambaye nyinyi mmeokoka, si kila kitu eti mwanaume anakuja amefunuliwa na Bwana. Iweni makini sana, ombeni, sio kuvurumuka tu kwamba nimepata mchumba. Hata upande wa pili wanajibadilishaga nao wanakuwa wachungaji. Hata mimi nilijibadilisha wakati bado niko mshirikina. Tena mimi nilikuwa Muislamu. Basi mimi nilikuwa ni Muislamu, na baada ya kuwa Muislamu nikajibadilisha, nika ninavaa nguo kama vile mtu niliokoka. Nilienda kumdanganya binti moja, nikamwambia mimi dada nimeokoka, nikuoe. Alikubali kwa sababu ya mavazi niliyokuwa nimevaa. Kwa hiyo si kila mtu ambaye anayesema kwamba ameokoka ameokoka. Mwe makini mabinti. Yule binti nilimuoa, nilimhangaisha mpaka kuja kuokoka, maana yake alikuwa na yuko kwenye shida. Ni nini ambacho kilichofuata? Nataka nikwambie ndugu, mimi nilikaa kwenye section ya hivyo vitu nilivyovitaja. Kunipete mabinti, acheni kuwa mna eti kwamba mchumba amepata anasema kuvisha pete za vichochoroni ama vicheni, msio mnanunua kuvaa hovyo, ama yale maurembo ya kuni manywele yale ya kung'aa, mnasema eti kwa kwamba ni urembo. Sikiliza, unachukua pepo. Na ndio maana unaweza ukakuta nyinyi katika kuanguka kwenye mikutano mnaongoza mabinti. Ninaongea na nyinyi watu mliookoka, na ninaongea na wale watu ambao bado hawajaokoka. Usalama ni kwa Yesu. Kimbieni kwa Yesu, kimbia. Hakuna Mungu zaidi ya Yesu. Mungu peke yake ni Yesu, ndio anaweza mambo yote. Mimi ambaye unayenitazama ninayoongea nilikuwa sio mimi wa kuongea na wewe. Nilikuwa ni mtu ambaye hatari. Basi baada ya kukaa na hicho kikao, tukawa tumeshabaini kwamba tutafanyaje. Mimi nikapewa kanda ya ziwa. Ila tulipewa mikakati kwamba kila mshirikina kwa kila siku asipungue au ana damu kama lita 3 za damu za watu. Tutazipataje? Maana yake hapo sasa kila mmoja akaingia sekta anayoijua. Mimi niliingia hadi sekta za hospitalini.
Kwa nini kina mama sasa hivi akipata mimba uchungu kizidi, akienda masaa mawili amepasuliwa? Kwa nini? Wewe hujawahi kujiuliza hilo? Maana yake kuna vitu tayari vilishatengenezwa na tayari watu wameshaingia, wanafanya hizo kazi kwa ajili ya kutafuta damu. Mimi nimeokoka, lakini siwezi nikaelewa wale ambao tulikuwa nao, maana wachawi tulikuwa zaidi ya 10,000 wale wakubwa. Tumekutana, tunazungumza, tunajadili kwamba tutabadilishaje, tutafanyaje, tutafifishaje imani hizo. Ndio maana unashangaa ndani ya mabinti, yani ukishafanya kwa jina la Yesu watu wanaanguka, wanasema wako Freemason. Sio Freemason, kwa sababu wana mapepo ya kutosha. Hayo mapepo tayari yaishatengenezwa, zile karatasi zilishafanya kazi. Na ukiendelea sana kufuatilia ushuhuda wangu na vitabu ambavyo nitakavyochapa vitasaidia hata mashuleni, maana sekta zote tulikuwa tumeshabana. Basi baada ya kutoka kule Gongo la Mboto kurudi nyumbani, nimeshapewa hicho cheo, nilianza kutembea sasa. Ajali ya kwanza ambayo niliyotengeleza mpaka leo na naikumbuka, ajali ya kwanza ambayo niliwahi kuitengeleza ilitokea safari moja, kama unaenda sehemu za Musoma. Iliua watu wengi sana. Hiyo basi ilianguka ikaua watu zaidi ya 20. Wanafanyaje njiani? Njiani madereva wanachezewa na nguvu za giza kuliko maelezo. Anapoendesha gari anaona mbwa inatokeza. Yaani maana yake tulikuwa tunabadilisha, tunaweka mbwa, tunaweka mtu. Mtu anakuwa labda mkono wa kushoto, mbwa anakuwa mkono wa kulia. Yule mwenye gari anaona bora agonge mbwa, amponeshe, amkwepe mtu. Kumbe anaingia kwenye matatizo, anagonga mtu, anaacha mbwa. Hiyo ni damu tayari imeshapatikana. Ama gari kuacha njia inaanguka, tayari damu imefanyaje? Imeshapatikana. Kwa kweli nilitesa hii kanda ya ziwa. Nilitesa hii kanda ya ziwa. Yaani nilitesa kwa hali ya juu. Haya, mimi mwenyewe nikabuni tena maji, nikabuni mafuta, nikabuni vitambaa. Na hata ndani ya makanisa mengine wanavitumia. Wanatumia maji, wanatumia mafuta, wanatumia vitambaa. Unaona? Nguvu za giza ziliingia kwenye vitambaa, kwenye matisheti. Wewe unasema uko salama, kumbe hauko salama. Sikiliza, hata ndani ya Biblia zimeandikwa, watatokea manabii wa uongo ambao wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa hiyo unatazari pote pote, unasimama unapima imani ulionayo na unapima pale ulipo kanisani. Watu wameacha kumtaja sana Kristo, wanataja tu miujiza, wanataja tu eti kwamba njoo ufanikiwe, njoo ufunguliwe, njoo utajirike. Mimi sikatai mafuta, sikatai maji, sikatai mchanga, sikatai, lakini huo ni ufunuo wa mtu mmoja. Usifanye kama dini. Uwe mchungaji, badilika. Tunalolitaja ni jina la Kristo peke yake ambalo lina mamlaka. Kama mimi nilikuwa na uwezo wa kutengeneza muujiza wa vitambaa, hivyo vitambaa vyako tutaviamini mchungaji? Wewe askofu, nabii, mtume, tutaviamini? Umeshafika wakati wa kubadilika. Pamefika wakati sasa wa kumtangaza Kristo, sio miujiza. Yesu yeye mwenyewe akabadilishe maisha ya mwanadamu auone muujiza kupitia Kristo. Mimi sasa hivi ni mchungaji, niko pale Lugongo. Ukifika pale kabla hujafika Lusagajo, Nyanguganwa, ndio lipo kando kanisa la kwangu. Nina waumini wachache sana. Bado sijapata kiwanja, bado sijaamua kujenga. Niko pale namtumikia Mungu. Sisi hatuhusiani na masuala ya maji wala vitambaa wala mafuta wala chumvi wala sukari.
Tunamsimika Kristo kama yeye, na yeye ndo anayefanya miujiza. Watu wanafunguliwa. Mimi nilipofanya miujiza hizo, miujiza hiyo niliingiza paka makanisani. Watu wa Mwanza mtakuwa mashahuda. Wakati wa kipindi cha redio ya Kwa Neema kwa Bishop Mpemba, Agustino Mpemba, na kipindi changu alikuwa anakishikilia Raymond, mchungaji Raymond. Nilishuhudia ni mganga ambaye nilikuwa nimeokoka ama mshirikina nilikuwa nimeokoka pale Shigala Nasa. Jina langu lilikuwa naitwa Songo wakati ule, maarufu, jina la maarufu. Sikiliza nikwambie, baada ya kuanza kutengeleza miujiza na kubuni hivyo vitu, nilikamata zile gamboshi nikasema sasa chakula tutakuwa tunapataje? Nikabuni na penye kuni vyakula. Wewe mtu uliookoka, unapoondoka kubeba unga, labda unaenda kununua mahindi kwenda kusaga mashineni, na mshirikina yuko pale anataka chakula cha kwenda gamboshi. Anachukuaje unga? Wajanja wanapochukua mahindi kuyamimina kwenye kinu, wanaanza kusaga, anavinya, anaweka kwenye mfuko wake, yanaenda mahindi, anaenda anaenda anaenda, baadaye anakuja na vinya na kuwekea kwenye kamfuko kako. Ila wewe unaona umebeba unga mwingi, unafika nyumbani siku mbili unga umeisha. Ni wakati sasa wa kusimama, ni wakati wa kusema Yesu yawatosha. Sikiliza, nilipoanza mimi safari ya kwanza kutawala maeneo hayo, nikaenda sehemu moja panaitwa Shigala. Hapo Shigala nikakuta washirikina, nikawaita, nikawaambia mimi ndio mkubwa niliopewa maeneo haya. Kwa hiyo tutaanza kazi mimi na nyie. Cha kwanza tukaanza kuua watoto hovyo, na baada ya kuua watoto hovyo ikawa inatokea Shigala watu mara wanapotea, mara wanafanyaje. Maana yake ni mimi ndio nilikuwa ninaongoza jahazi. Wanaangalia mabibi, wanasema kwamba wabibi na mababu ndio washirikina, kumbe mabinti wale wale watoto wadogo ndio washirikina. Tazama Shigala, mwenyekiti wa washirikina ambaye niliyemchagua alikuwa ni binti wa miaka 15. Tena ni binti. Inawezekana na wewe mtazamaji ulienda kumchumbia, kumuoa. Kwa hiyo hapo usalama ni Yesu. Yaani hapo usalama, yaani mimi nikisha sema hapo, maana yake kimbilia kwa Yesu. Maana Yesu ndio anaweza mambo yote. Hakuna salama pasipo kumpokea Kristo. Hilo tusidanganyane. Iwe wewe Muislamu, iwe wewe Mkristo, iwe wewe ni nani, iwe padri, paroko, nani, askofu mkuu, sijui makanisa nini, ni hivi, usipokuwa na Kristo hakuna usalama. Suluhisho ni Yesu Kristo peke yake. Basi nilianza kutawala, nikaanza kuchagua viongozi, tukaishika hilo nani, tukaenda pale Gamboshi Ngasamo, mpaka leo Wangasamo. Kama wapo Wangasamo watakuwa wanatutazama kupitia mitandao hii ya kijamii, watatuona na wataniunga mkono, watasema ni kweli ipo Gamboshi, na mpaka sasa wanapaita Gamboshi. Watu wa Majaida kule Bariadi, mnaijua Gamboshi, kuna fisi sana mpaka leo. Ninaongea na watu wa Tabora ambako kuna kuku mpaka dakika hii ni porini, lakini kuku wapo. Ule mlango mkubwa wa kuingia kule Jabarini. Sikiliza, baada ya kuanza utawala wa kwangu na kujenga sasa ofisi na kuanza kufanya kazi ya ushirikina, nilibahatika mimi kwenda. Mungu inawezekana alinipitisha huko ili mimi nije nikufumbue wewe macho. Kuna shida sana ukifa ukiwa hauna Kristo. Ukifa kama hauna Kristo, nataka nisikutishi, nakwambia ile kweli. Ukifa kama huna Kristo, mlango wako wa kwanza ni kuzimu. Na kule kuzimu wanaishije? Ngoja nikupe. Mimi baada ya hapo nilipigiwa simu ya kishirikina kwamba sasa umeanza kushika ofisi zako, inahitajika sasa uje huku chini kuzimu ili tuweze kuongea na wewe, nikukamilishie kila kitu, ukaitese dunia inavyopaswa uitese. Nikasema haina shida. Ujue babu yangu alishaenda utawala mwingine tena. Nilishika yai nikaenda kusomea Jabari.
Nikaenda kulisemea jabali, nikalitamkia lile jabali, yani maana yake ni jiwe la duara, likapasuka, mimi nikaingia. Shetani wa kwanza kumuona ni shetani wa kwanza niliyomuona ni yule shetani ambaye alikuwa na matobo mwili mzima. Ndio alikuwa kwenye lango la kwanza. Akasema za siku na mimi ni nzuri. Kwa hiyo nashuka kule na mimi nashuka kule ambapo nilikuwa nimeambiwa na babu. Unataka kwenda kumuona babu yako jinsi anavyofurahia. Na mimi ndio. Sema haina shida. Weka saini yako hapa. Nikaweka saini. Chukua usafiri wako, nikachukua lile yani, nikapiga tena maji. Nikazama tena bahari nyingine. Nilipofika ile bahari ya sita, nikamkuta tena pepo mwingine tena. Yule pepo ambaye niliyomkuta ni yule pepo ambaye sasa yani ni mfano kama ni ndege, unaona? Yani ana masikio marefu, macho mekundu, ana mkia, unaona? Akaniambia umekuja? Ndio sisi uliotuona kule. Nikasema ndio. Unaenda kukutana sasa na mkuu. Nikasema haina shida. Huyo shetani alikuwa ana alama ya maandishi kama Korani kwenye kifua. Akaniambia hivi, weka saini yako hapa. Nikaweka saini, nikaanza kushuka bahari ya saba. Ndio nikamkuta yule mwenye jicho moja kichwani, ana kucha ndefu. Akanipokea, alinishika kama kakibiriti, akanishika kwenye mkono wake, akaniweka. Akasema umekuja? Nikasema ndio. Akasema haya, unauona ukuta? Nikasema ndio. Tukizunguka huko ndio kuna vitu, ila nataka nikukalilishe kwanza, nikufundishe. Vya huko usiije ukavisema hata siku moja. Nikasema haina shida. Tulipokaa tunaongea, yani tumekaa kwenye vichwa vya watu. Wapo watu kule wanafungwa joki kama ng'ombe, wanafungwa minyororo kwenye miguu, wanachapwa fimbo, yani fimbo za zina doano, anapigwa zinanasa, alafu zinavutwa, nyama zinaruka, wanalia. Mimi sikutishi ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji. Kama ukifa bila Yesu, kama ukifa bila Yesu, na ninaomba Mungu aje afanye, wale wanaoenda kule wao wanawarudisha, wanakuja wanasimulia. Na ninaomba watu waokoke, watoke huko waje wasimulie, ili mumshike Kristo kabisa. Wapendwa, kama kuhubiriwa mmehubiriwa, kuambiwa na watumishi wa Mungu mmeambiwa. Ninachotaka msimame muipate kweli ya Mungu, na hiyo nani kweli ya Mungu iwaweke huru. Lile jamaa likaniambiaje sasa? Najua hutakuja tena huku, utakuja kwenye ulimwengu mwingine tena. Huo ulimwengu utakaokuja utakuja kama babu yako huyo hapa. Nikasema kwanza babu yuko huko. Akasema yeye yuko huko, anakula vya kwake kule. Nikasema mimi nikajua yuko kunistarehe. Nikasema sawa. Nikasema mimi nataka nimuone. Nataka umuone. Haya, twende kwenye lango kwanza la ndugu zako waliokufaga. Likafunguliwa lango. Kuwacheki ndugu zangu wapo waliko kule, wako kwenye mateso. Inawezekana walikuwa wakiambiwa okoka, wanakataa. Wanafurahia uajira wao. Wana mateso, wengine wana vidonda ukiviangalia vinanuka. Chakula chao unakijua, hukijui. Yaani kule wanakula, yani wanajira wao kwa wao. Yaani akikuta mwenzake amekufa hapa ameoza, yeye anaona ni msosi anakula. Maji ya kunywa umeandaliwa usaha wa moto. Huwa hayo ndio maji ya kufanyaje? Ya kunywa. Ili upate usalama, ili upate suluhisho, kimbilia kwa Yesu. Yaani kimbilia kwa Yesu, hakuna suluhisho lingine. Basi baada ya kuoneshwa ndugu zangu mababu, nikamuona.
Basi nikafichwa, nikafunguliwa tena lango lingine. Wachungaji wapo kule, wachungaji. Nyinyi wachungaji nyinyi, simameni katika roho na kweli. Utaipenda raha ya hapa duniani, lakini unapokwenda kule kuzimu unaenda kupata mateso. Nyinyi ndio mlikuwa mnawahangaisha. Nyinyi ndio mlikuwa mnatuhangaisha sisi. Mkisema moto, moto unatokea kweli, tunapata majeraha. Ukifika kwenye 18 zao kule wanakutesa, we mchungaji, we nabii, we mtume. Hapa duniani tunawika, sijui nini upako, sijui nini na nini. Bado kuna zamu inakuja. Hiyo zamu ikishafika unaenda kwenye mateso. Usalama ni kwa Yesu. Yaani suluhisho. Mimi hakuna kitu kingine nataka nikwambie. Iwe mchungaji, nabii, mtume, padri, paroko, nani, kwa Yesu. Maana bila Yesu hamna suluhisho. Basi nikasema sawa. Akafungua lango lingine tena. Kuna malango 7. Basi lile lango la 7 tulipoenda nikakuta tena vitu vingine. Watu nikawakuta wako kule wanateseka. Na wanatesekaje? Yaani maana yake wanateseka kwa kitu kikubwa ambacho kitu hicho kikiangalia. Mimi ninakupa tahadhari mpendwa, ninakupa tahadhari we mtazamaji na wewe msikilizaji. Ukiwa kwa Yesu hamna kitu ambacho kinachoenda kushindikana. Mimi basi baada ya kuoneshwa lile lango la 7, nilichokiona, niliona vitabu. Nilivyoona vitabu vingi sana nilivyoona kule. Na sintavitaja kwa majina kwa sababu nilivyoona na vitabu vingine hata wewe mwenyewe unavijua. Nilipoviona vitabu, lile jamaa likaniambia kuna kitabu cha kweli kimekataa kuvutika kuja huku. Na hicho ndio kinahitajika kije huku. Tutafanyaje hicho kitabu kije? Maana yake wewe uliokuja huku ndio utarudi kule, utakuja kutuletea hicho kitabu. Nikasema kitabu gani? Akasema tukikitaja huku yani itakuwa ni shida. Nikasema sasa nitakijuaje? Ukitoka kule duniani tutakwambia, maana usije ukatuletea shida huku. Nikasema haina shida. Kasema naenda kukuonesha lango la 8 la majeruhi wetu. Bwana, hey, nyinyi washirikina nyinyi. Wapo kule washirikina, yani wametoboka macho, macho yote hayapo, wana mangeo, wana matobo kwenye miili, wameungua kama mimi ninavyoshuhudia. Ukiona miguu yangu pako unanihurumia. Nikasema sasa na hawa sema wanasumbuliwa sana na yule Mungu mti. Oh, haleluya. Yaani maana yake wanasumbuliwa na vinywa vya watumishi, vinywa vya nani vya wachungaji wanaosema Yesu shusha moto, na kweli moto unafanyaje? Unashuka. Ni hivi, usalama ni kwa Yesu. Kimbilio ni kwa Yesu. Hakuna usalama zaidi ya kwa Yesu. Basi baada ya kuonesha malango yale, muda ukawa umeisha, nikakabidhiwa vya nani nilichokabidhiwa ambacho ni vitabu. Nimesema siwezi nikavitaja kwa usalama wangu na kwa sheria, siwezi nikavitaja. Nilikuja navyo hivyo vitabu mpaka huku, tukaanza kutengeleza kama vile madarasa kwa ajili ya kuwafundisha watu. Basi nilipotoka nikaanza sasa kutengeza rangi, nikatengeza rasta. Wewe unayependa kusuka rasta, kuna shida. Hizo rasta unazosuka, hakuna rasta bunda moja haimo rasta moja ya pepo, lazima pepo imo. Hivi wewe uweze ukajichunguza kwenye akili ya ubinadamu tu, wakati bado hujaanza kusuka hizo rasta, wakati bado hujaanza kupaka rangi, wakati bado hujaanza kufanya urembo, mbona tabia yako ilikuwa nzuri? Mbona sasa hivi tabia yako haieleweki? Tayari ulishapamia vile virasta. Wapendwa, Umeshafika wakati sasa wa kubadilika na kubadilika na kukimbilia msalaba, kumkimbilia Kristo awe mwokozi wa maisha yenu. Hakuna usalama zaidi wa Yesu. Yaani mimi nguvu nimezishuhudia, sio ni maono. Mungu akisaidia tukatoa kitabu, utaviona. Nitapiga picha nikiwa nimevaa nani bukta, uione miguu jinsi ilivyoharibika, uyaone makovu nilio nani walivyoniroa kwenye mikono, uyaone makovu kwenye mapaja jinsi walivyoniroa. Ni mateso. Watu mnachukulia wokovu kama vile mchezo. Watu tumeugaramikia. Unajua mtu unayejua kweli ukarudi kutenda dhambi, maana yake unamrudisha Yesu tena kwenye msalaba. Unamrudisha kwenye mateso. Anashangaa. Maana yeye alisema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.